Okay, let's get back to work. Sawa. Soga yetu ya kwanza leo ikiwa ni Lifestyle Tuesday, Jumanne, tunazungumzia masuala mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku. Msanii huyu wa Bongo Movie lakini vile vile ni mpishi mzuri tu almaarufu kama Esha Buheti. Alipost video kwenye mtandao wake wa kijamii akionyesha kwamba alikuwa ameweka nywele zake dawa afu akaweka bleach. Baada ya hapo nywele zake zikaanza kunyonyoka. Kwa hiyo ikamlazimu azinyoe zote aanze A. Hii video nadhani director ipo, inaweza ikaonyeshwa hapo ikimuonesha Esha alikuwa anashika nywele zake afu anahuzunika, da, kweli imekuwa hivi, ni kama unavyoona hata picha hizo hapo. Ni mara ya kwanza ndo ameweka bleach pamoja na dawa kwa matarajio ya kwamba kuna aina fulani ya mtindo alikuwa anautaka. Nacheka kwa sababu hata mwenyewe alikuwa anacheka wakati anaongea, mpaka ilikuwa inamuuma. Nywele zake zilikuwa nzuri tu kama unavyoona upande mwingine, afu upande mwingine anaonyesha zilivyokuwa zimenyonyoka, zimeisha. Sasa tumerudisha hapa kwenye meza ya dada na tukijadili. Je, huwa unatafuta kujua faida na hasara ya bidhaa kabla ya kuitumia? Katika msimu huu wote wa sikukuu na mpaka sasa tunamaliza mwaka kuelekea mwaka mpya, kuna mambo mengi sana ambayo watu wanatafuta kuwa na styles mpya. Kuna mtu anataka kuingia na muundo mpya wa maisha mwaka 2021, anataka kuonekana na mabadiliko kidogo, mwaka mpya, mambo mapya. Ehe. Sasa huwa unakuwaga unafuatilia kujua kwanza faida na hasara ya bidhaa kabla ya kuitumia?
Kwa hiyo nataka kuniambia alikuwa ananyonyoka mkono pale ile video. Hivi zinatoka mbali.
Wewe muulize Esha mwenyewe, alikuwa anashangaa hizi nywele zake mpaka imebaki kama kanyonyoma.
Zinanyonyoka. Alikuwa anafanya hivi, alikuwa kama anatoka nazo.
Sijui bwana.
Hamna, yani pale alikuwa anashika tu, yani anashika kama kukuonyesha jinsi zile nywele zilivyokatika.
Anaonesha pale zimeshanyonyoka mwanne.
We.
Mimi mwenyewe nilisuka vitunguu, unaona huku nywele zote
Umekutana.
Maskini.
zikatoka.
Ila wewe umependeza sasa hivi, umesulika hatari.
Asante.
Unajua mimi mwenzenu habari ya sijui nywele si kufanyaje au ngozi si kufanyaje. Sorry. Nani ananitaja huko napaliwa, basi siongei sana.
Wewe unataka kumtaja mtu hapa?
Hapana, hapana, hapana. Unajua nimejizuia kucheka. Nimejizuia kucheka. Mimi vitu ambavyo huwa naangaliaga expire date nikitaka kununua kitu cha kukila labda. Huwa naangaliaga expire date. Kama ni dawa labda hivi ya mtoto huwa naangalia kwanza side effect yake ikoje, namuuliza daktari. Side effect yake iko vipi ili nisije nikastuka nitakapoona vitu vimetokea tokea. Lakini vitu vya kutaka urembo, yani nikija kwenye swala la urembo binafsi, labda nifanye kitu hichi, labda nibadilishe kitu hichi, nywele ziwe hivi. Mimi hizo habari sinaga mzenu. Sinaga yani. Kwa hiyo sidhani kama kuna nitakuwa na sababu ya nikafate kitu dukani nianze kuangalia madhara, kwa sababu sitaki kukitumia hicho kitu.
Mimi mwenyewe huwa sitakagi kuangalia kama mimi zamani nilikuwa najicream, nilikuwa ninatumia vitu vya kubabua, yani vya kubabuka kweli.
Kijiko kijiko
Sasa kijiko sijawahi kutumia, ila hizo tube hizo mama. Hey, yani nilikuwa sijui nataka kuwa mzungu. Basi nilitoka zile sugu zile, umu mkononi sugu, miguuni, miguuni.
kwenye vidole.
Sasa mguuni sugu ndio ilikuwa kali, yani ile sugu kweli.
Kwenye vifundo vile.
Kwa sababu kwanza mimi umu kwenye hivi vifundo hivi nina weusi ambao ni upo hata kama ndio niko hivi lakini upo, si unaona? Sasa uking'aa ile zaidi kile kisugu kinakuwa kama yani kigumu.
Kwa mwisho wa siku unakuwa kandizi mzuzu.
Nina rafiki yangu mmoja akaniambia, Mai, kazi ndogo kinaisha. Kuna tubu moja hivi ni nzuri ukipaka kinaisha. Bila hata kujua itakuwa ni nzuri kweli au ni, yani mimi waga sijali madhara. Natumia kwanza alafu kama ina madhara nitaona baadaye.
Kikisha kurubuni huko unaanza kuhangaika.
Nikachukua kile kitubu kile nikapaka kwenye hicho kidude cheusi. Kesho yake asubuhi naamka ngozi imetutumuka, imebanduka kwenye kile kingozi. Nikasema kweli hii dawa inafanya kazi kweli.
Ndio.
Nikakivua kile kingozi.
Ndio.
Jioni nataka kwenda kulala naona ngozi tena, yani mguu wote huwezi amini ukao unabanduka ngozi na bandua ngozi tu na bandua.
Mwisho unabaki nyama.
Inabaki nyama, mguu unawaka moto hivi, unajua nyama ndani kibaki hivi.
Kama vile ni mbuzi kachumwa.
We! Nikamwambia hii ndio inapokuwa. Ananiuliza wewe ulipaka mguu mzima? Nikamwambia sijapaka mguu mzima, nimepaka kwenye ile tu sehemu husika, lakini ndo mguu wote umebabuka ngozi. So mimi ni mtu yule ambaye natumia vitu.
Ashua lote likakuisha udugu wangu.
Yani nilikuwa navaa socks sina hata amani.
Utafikiri unaenda shule ya msingi.
Yani kiatu chochote kile navalia socks, iwe raba iwe sijui, navaa socks.
Mambo ya vitubu hivyo. Lakini Mai kuna kipindi kweli alikujaga, alikuwaga kuna hali nakumbuka, yes.
Sasa hapo wakati nakuja hapa dada, nilikuwa nimeshaharibika muda kama nina miezi mitatu, nishabanduka ngozi mguuni na ngozi imekataa kurudi. Na nimeacha kabisa mambo haya ya kujichubua chubua. Nimekuja hapa sivui socks. Nikienda kule Maznat kule mimi na socks zangu hata kuvua naona aibu.
Kiukweli mimi ni mtu ambaye siangaliagi madhara ya kusema labda hiki nikikitumia kitanipa madhara haya. Mimi natumiaga tu.
Hatari sana. Mimi binafsi yes, huwa na sababu bidhaa tunazozungumzia hapa tuzungumzie tu bidhaa za kupakata kula. Mimi kuna siku bana nimenunua kitu supermarket. Nilinunua oats zile. Sasa lile kopo la oats nimenunua. Sasa kila nikiangalia nimetafuta oats za aina ambayo naitafuta mimi sijaziona kote. Alafu muda umeenda, alafu nataka nikaanze kuzitumia, nataka niende nikale huko nipike zangu maziwa, uji, nataka. Nitafanyaje? Kweli nimeona zile pale, nikampigia rafiki yangu, nikamwambia uliniambia ni aina fulani fulani, akaniambia yeye ni hizo hizo. Nikaziangalia, sikuangalia cha expiry date wala cha nini. Nimenunua, nimefika nyumbani. Naanza kuona zikiwa zina expire, kuna namna zinakuwa unga. Zinaanza kuwa unga kabisa. Hata kama ukiwa unapika maana unaweza ukatengenezea uji na vitu vingine. Ukiwa unatengenezea kitu unachotaka kutengenezea, kuna namna ile quality iliyopo kwenye ile bidhaa inapungua. Kwa hiyo kuna yani ubora unapotea. Hata kwenye kupika kwako unaweza ukashangaa uji unakatika. Yani kuna vitu hasa nikaa nashangaa mbona kama unga sana ndo zinapokuwa. Nikamuuliza rafiki yangu, mbona kama hizi nilizonunua unga sana lakini zile zingine zinakuwaga zinaonekana kabisa. Akaniambia umesoma expiry date Najma, ama umeenda umenunua tu. Nafanya hivi. He. Yaani ime expire siku nyingi ndugu yangu, pale ilikuwa imebaki pambo tu.
Imeisha.
Imagine nimenunua, nirudisha wapi mimi nimeshanunua.
Ukairudisha.
Basi ikabidi tu nifanye niende tu nani nimwage kwanza. Nilitumia siku tatu, kusema kweli hata niseme uongo. Nilitumia siku tatu tu, Mungu aliniokoa tumbo, sikuumwa wala sikufanya nini, lakini nilitumia pale siku tatu, baadaye ikabidi tu nizitupe, maana nikaa naona tena unga unga sana, hamna kitu ambacho ninafaidi.
Na uko na uchungu hela yako, bora kidogo utumie siku mbili tatu.
Umeona mwana wewe ndo una akili sasa. Yaani hivyo vitu vya kufikiria hela yangu na ile gharama, sitaki hata kusema lakini gharama. Nikasema hapana. Kwa hiyo hivyo sasa mimi binafsi tokea hapo, sio tu tokea hapo, mara nyingi huwa naangaliaga expiry date kwenye kitu chochote. Ila hiyo siku nilijisahau. Na tokea ilipotokea hilo tukio, nikawa kila nikienda kununua kitu, kwa sababu kuna siku pia nilinunua maziwa mtindi, sitasahau. Jamani, nimeshafika mbali nafungua ninywe maziwa mtindi. Mama mama mama, vitu gari zima imeharibika, hali ya hewa.
Yameharibika.
Acha. Kwa hiyo jamani, sio tu yani hata mnaotuuzia hizi bidhaa jamani, mpaka mtu nafikia hatua nywele zake zinanyonyoka, ni bora umshauri umwambie, kwa sababu muda mwingine pia sio swala la expiry date. Muda mwingine pia hiyo bidhaa pengine inamkubali mwanne akipaka hiyo sabuni, lakini mimi nikiipaka inanikoroga.
Na
Kuna zingine zinampenda mtu.
Nakumbuka kuna kipindi kile naimba jahazi. Wakati niko jahazi kipindi kile, unajua tena ukishakuwa stage pale nini watu tunadanganyana weupe ndio una poda inakukaa vizuri.
Ndio.
ndio.
Na ukiwa na uso wako uko ngandi ngandi umefubaka kisigino, unakuwa poda ikai. Basi na mimi nikajitia ntizini la hali sio utumbo. Maana heri ingekuwa nyama nikajitia kwenye viazi. Basi nikajitia ndizini mwenzangu na mimi. Kuna mtu mmoja yeye alikuwa anatumia ile krimu yake ya kopo, anatia asali ndani. Kuna shampoo ya nywele inaitwa Tancho. Kuna aina mbalimbali, kuna ya yai sasa hivi. Anaminyia mule kwenye ile cream. Alafu anatia na maji yake ya ile cream. Mwarabu kasingiziwa. Sasa na mimi ndo kipindi hicho na mimi ndo naingia kwenye ndoa na babake Ali.
Hilo bomu.
Babu Ali huyu mwanangu ndo alikuwa nataka kuolewa shoga yako. Nipendeze siku ya harusi kwenye
Ung'ae sasa
Ng'ae.
shempati, ning'ae mama, nidamshi.
Weupe dili.
Weupe dili shoga yako. Na tukawa tuna safari ya mwezi mzima jahazi. Nikasema ngoja niende huko nikurudi niwastaajabishe watu huko. Wakasema bi harusi mtarajiwa umedamshi. Mimi nikachukua zile cream zangu mbili, makopo mawili makubwa nikanunua. Dada ulisema nini? Chancho ya egi. Nga. Mama ulisema na nini? Hiyo hiyo cream jina lake hiyo, chukua maji yake. Nga. Kaminyia tia mbili, mimi kamnywa nywi, nywi mbili. Nikaambiwa ya usoni usitie asali kwa sababu uso wako na mafuta, ya mwilini ndo tia asali. Kwa pamoja nikalitia asali, kwa pamoja nikatia asali. Kuna sabuni ya kuogea Kalambola. Mnajua Kalambola?
Naijua.
mule mule.
Nikaambiwa ile ukitoka kukoga ile pale, koga ile pale vizuri, koga nayo. Alafu kuna nyingine, sabuni nyingine inaitwa sijui nini ni
Mbona vitu vingi?
Umo umo.
Spos ya rangi ya orange hiyo sabuni. Kibox chake cheusi. Hiyo ukitoka kuoga na Kalambola, alafu ile gandisha povu.
Unasugulia juu. Ndugu yangu alikuwa anajitakasa.
Gandisha. Gandisha kile kitu. Mwili mzima gandisha, lala nalo lile povu usiogee.
Asubuhi tena.
Ukishalala nalo, ukiamka ndo unapaka, baada ya muda unapaka losheni afu ndo unalala. Wewe utanijua kama mimi mwana binti Osmani, yule ambaye shule ya msingi mwana manabii nilikuwa nafanya hivi. Mweusi hatari.
Ulivyonoga.
Ni black color. Bibi nimenoga sasa nitazame mguu.
Mm.
Yaani ukiufanya hivi kama unataka kutumbuka. Nikuna hii habari hapana.
Kwa nini unataka kutumbuka?
Hii sio mtu unataka sana.
Eh.
Yaani mpaka unajikataa. Yaani mgongo ndio nikasema navaa nguo ya wazi, mgongo ukionekana, mgongo yani nilikuwa mweupe mwili mzima.
Mm.
Yaani rangi yangu hii moja ila kwenye miguu sasa huko sasa navaa nguo ndefu.
Mm.
Nilikuwa nikijitazama mguu ndugu wangu, nikifanya hivi naona kama nataka kutumbuka huu mguu. Maana umeiva sana, yaani zile cream zimepitiliza.
Nini?
Nini?
Hapana, hii harusi ikiisha babu mimi basi hizi habari. Toka.
Na shughuli ya kujitoa huko kurudi kawaida sio mchezo.
Kazi sana.
Na kule mikoani si ndio baridi baridi, unatakata vizuri ukiwa kwenye sehemu ambayo hali ya hewa imetulia. Bado tulikuwa Iringa, Dodoma, wapi tumezunguka mwezi mzima. Nimerudi hapa mie kama mtoto wa Kiarabu mzima. Lakini nikijiangalia miguu najiogopa. Mama ni mama ya mtoto mmoja nikijitazama uso.
Socks mwanzo mwisho.
Nikaona isiwe tabu mie, ngozi yangu hii naitaka. Nikaja nikaacha milele daima damu mpaka leo ndo hii sasa ndo ngozi yangu hii.
Da! Na usije ukarudia. Usije ukarudia.
I say, hebu tusome maoni kidogo kupitia Facebook page yetu ya EastAfricaTV. Huyu anasema kutoka Dodoma Swaswa, ni kweli kabisa watu hatuzingatiagi kabisa haya mambo. Na Zakayo Felix anasema na eti naomba mnipe hasara kuangalia kipindi hiki maana kimejaa umbea. Endelea kukiangalia, mna hasara. Nasib Nziku toka Gomzi da, hapana, ila naona hiyo ni muhimu sana. Asanteni dadas kwa kutukumbusha. Florian Mkemangwa anasema da, nimesajili line mtaa wa Buza, nimeweka kwenye simu, naambiwa akaunti yako inadaiwa. Inaingilianaje na mada yetu? Hamis Mngati anasema mtaalamu wa chipsi kuku nikiwa mtaa wa Twiga na Swahili Kariakoo. Huyu bwana naye huyu lipia mention.
Nampa promo.
Ali Mtoro Fani kutoka Tanga anasema ni muhimu kujua kwanza. Baraka Bob kutoka Dodoma Swaswa anasema ndio kabisa. Tukienda kwenye Instagram page yetu kuna maoni pia hapa.
Na ni wachache sana ambao wanazingatiaga madhara eti aje.
Anasema yani Mwanyikei anasema ndio lazima nifanye hivyo ili kutojutia baadaye. Heroin 124 anasema ndio, hasa hasa bidhaa za chakula na vipodozi. Hii hunisaidia kulinda afya yangu. Pia bidhaa nyingine huwa naangalia quality and quantity, kuangalia je vinakidhi mahitaji yangu na ina ubora gani. Vitu vya msingi vya kuangalia hivyo.